Kwa hiyo moto wa Mungu umeanzia madhabahuni mwaka 2017. Na mimi naamuru kuanzia leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama vile moto ulivyoangaza na wewe uangaze juu. Amen. Shusha chini. Amen. Amen. Ninaamuru amani na furaha na afya ziangaze nazo juu 2017. Piga kelele kwa Bwana. Amen. Shusha chini tena. Ninaamuru 2017, wale waliotaka uwe chini ya uvungu, waliotaka ushindwe, waliokudhalau, leo umepokea mwanga na nuru inayoanzia madhabahuni. Ninaamuru ng'ae mpaka pande za mwisho za nchi juu. Amen. Shusha chini. Kwa wale wenye mpango wa kuanza biashara, kwa wale wanaotaka wawe matajiri kuanzia wao mpaka watoto, mpaka watoto wa watoto, natangaza kwa jina la Baba na la Mwana, kama vile mshumaa unavyokwenda juu, biashara yako pia iende juu 2017. Juu! Amen. Kwa wenye ndoa zenye matatizo, umeolewa na mwanamume kibwengo anakusumbua kila wakati, umeolewa na mama anakutesa, una matatizo mengi sana, unaogopa, hujaolewa, huna mchumba, umeachwa, umri wako umezidi, unasema mchungaji, 2017 ndiyo mwisho wa tabu zangu. Mshumaa juu. Shusha mkono. Kwa wanaotaka kusafiri kwenda ng'ambo, safari ya kikazi, safari ya kimasomo, safari ya kibiashara, safari, safari, safari. 2007 safari yako juu. Shusha chini. Kwa wale wanaotaka kuteuliwa na Mheshimiwa Rais akuteue, mshumaa huu utakapokwenda juu ndivyo jina lako litakavyoingia katika akili ya Mheshimiwa Rais. Juu! Wateule hao juu. Vizuri. Kwa wale wanaotaka kuchimba madini, wengine almasi, wengine dhahabu, wengine biashara, wengine wanataka kuchimba helium, wengine wanachimba gypsum, wengine wanaomba tenda, wengine wana magenge ya mamantilie, wengine wanataka kuanza kusafiri kwenda China, wengine kwenda India, wengine kwenda Uingereza, wengine wanataka kusoma, wengine wanataka kung'aa, wengine wametiwa giza sana, umesingiziwa mambo mengi mpaka giza limejaa usoni. Mwaka 2017 nang'aa chini. Taifa la Tanzania, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Baraza la Mawaziri, Spika wa Bunge la Tanzania, Jaji Mkuu wa Bunge la Tanzania, mihimili yote mitatu ya nchi ya Tanzania, haki, Ustawi, uchumi, afya na taifa la Tanzania listawi katika amani na liendelee mbele 2017 juu kwa ajili ya taifa letu. Tunambariki rais, tunambariki makamu wa rais, tunambariki waziri mkuu, tunabariki baraza la mawaziri, tunabariki mhimili yote mitatu, tunaamuru haki ya Mungu istawi na tunaweka wakfu taifa la Israeli na ubalozi wa Israeli katika Tanzania. Nuru ya Mungu ing'ae tena juu. Kwa ajili ya ustawi wa nchi tunayoipenda na kwa ajili ya amani ya nchi tunayoipenda, katika giza hili hili tutaimba wimbo wa taifa tukiwa tumenyosha mikono yetu juu kabisa. Tutamwomba Mungu, tutaimba wimbo wa taifa letu tulipendalo. Tutaimba wimbo wa taifa tulipendalo, na tukija kumaliza tutamaliza na kulibariki taifa la Tanzania. Baadaye nitaendelea baadaye kuwafukuza wale waliokuchelewesha. Sasa tutaimba wote kwa utulivu mbele za Bwana, huku chenge chetu kikiwa juu, kwamba nuru ya Tanzania ing'ae, kwamba kama kuna mwenge mwingine wa nchi, basi mwenge halisi ni huu hapa uliotokea madhabahuni pa Bwana, kwamba uchumi wa Tanzania ukue, hospitali ziwe na madawa, shule ziwepo. Hebu inua juu sasa taratibu. Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ni ngao zetu, Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Hallelujah.
Hallelujah! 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 Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah! Nuru imewaka Tanzania. Nuru imewaka Tanzania. Nuru imewaka Tanzania. Mwangalie jirani Yako. Mwambie jirani yako karibu mwaka 2017. Mwambie mwaka 2017 umeshaingia. Karibu sana. Unaweza kuzima mshumaa wako. Unaweza kuzima mshumaa wako. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Umeingia. Umeingia 2017. Umeingia 2017. Sikilize kwanza. Naomba unisikilize. Naomba kila mtu sasa uzime mshumaa wako. Asibaki mtu aliye na mshumaa unaowaka, kwa sababu tunataka kumwimbia Mungu wimbo wa kucheza. Tutakuwa tunaimba wimbo wa kucheza, kumchezea Bwana. Wakati unacheza unakwenda kwenye boksi, hakikisha unampata mtu mmoja, unamshika mkono, unamwambia heri ya mwaka mpya. Na umwambie hongera, umeongeza miaka kwenye miaka ya maisha yako. Na umwambie hongera, mwaka mpya umekukuta ukiwa kanisani. Mwambie hongera, macho ya Bwana yapo juu yako. Macho ya Bwana yako juu yako. Tutakuwa tunaimba na kucheza huku tunakusanya bahasha. Twende!
Cha, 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 cha. Hey, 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 hey. Hallelujah. Cha. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Bwana. Uinuliwe, uinuliwe, Shammah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah. Hey, oh, oh. One, two, one, two. Ah,
Naomba kila mtu upate mahala ukae. Wale ambao hawakwenda gym leo wamepata nafasi ya kufanya gymnastic hapa. Hebu naomba kila mtu akae. I would require everyone to be seated. Because we are so much, I require that find your seat and be seated. Msururu unakuja mbele kwenye box. Wale watu wanaoingia ndio wanakuja kwenye boxi, naomba mwapishe ili mwape nafasi hiyo. Kabla hatujaanza kuomba, tunataka tufanye wote kwa pamoja. Nilikuwa ninaomba few minutes niwaombe watoto wa showers wale, lakini nataka niwaombe wimbo maalum kama mtakubali. Mtakubali eh? Kama mtaimba wimbo ule unasema mchana na usiku ni mwema sana. Sasa naomba nisikilizwe vizuri. Wakati showers wanaimba, ninaomba watu msisimame kucheza kwa sababu tuko wengi sana, ili kuwapa nafasi wale wanaoleta bahasha walete. Wale watu wengine msikilize tu, muache showers wacheze ili kila mtu apate nafasi ya kuleta bahasha yake.
Asubuhi mchana Mungu ni mwema. Yeah. Asubuhi mchana Mungu ni mwema. Jioni usiku mwema sana. Asubuhi mchana wewe u
Jua yapasayo, laiti ungelijua amani, laiti ungelijua yapasayo, laiti ungelijua amani. Itafika siku moja adui wakikutana, watashambulia mwili hata roho. Laiti ungelijua amani. Itafika siku moja adui wakikutana, watashambulia mwili hata roho. Laiti ungelijua amani, laiti ungelijua hata wewe, laiti ungelijua hata wewe, akisema siku ile, laiti ungelijua yapasayo, laiti ungelijua amani, laiti ungelijua yapasayo, laiti ungelijua amani. Tunaona Mariamu Magdalena alikuwa na vitu viwili. Cha kwanza alikuwa na nyota ya fedha na nyota ya mali. Cha pili alikuwa na huduma ndani yake. Tunajuaje alikuwa na huduma ya kumtumikia Mungu ndani yake? Ni kwa sababu Yesu alipofufuka alikutana naye wa kwanza. Yesu akamwambia Mariamu Magdalena, nenda ukawaambie mitume nimefufuka. Mariamu Magdalena ndiyo mwanamke wa kwanza kupewa agizo la kuhubiri Injili na Yesu. Yule yule aliyekuwa na mapepo ndiyo yule yule amepewa agizo na Yesu. Yule yule aliyekuwa ametupiwa mashetani ndiyo yule yule Yesu amemfanya kuwa wa kwanza kumtuma. Tunaanza kujifunza kwa nini walimtupia mashetani. Tumeona namba moja ni kwa sababu hata kabla hajazaliwa huyu mama waliona ndani yake kuna nyota ya fedha, kuna nyota ya kufanya biashara na akapata. Waliona ndani yake kuna nyota ya huduma ya kumfata Yesu na kumhudumia kwa mali zake. Bila shaka mtu mahali nikasema binadamu wana uwezo wa kuita mashetani kule kazini au nyumbani au mahala popote, kwa sababu ya wivu. Mtu anaionea wivu familia yako, anawaonea wivu nyie, anaamua kuita mashetani. Anayatuma mashetani, anayaagiza, anayambia nenda ukamfanye huyo asizae. Ingawa ameolewa asiwe na furaha na ndoa yake. Kwa hiyo mashetani yanakaa kwa mtu kutimiliza maelekezo yaliyopewa na mtu. Ndiyo maana mtu huyu anakuwa na matatizo yasiyoisha, kwa sababu mashetani hayo yameambiwa yamcheleweshe. Kwa sababu mashetani yameona huyu mama ni tajiri nyakati zitakapofika. Huyu mama ni mwinjilisti au ni mtumishi wa Mungu, yana uwezo wa kuona mambo kabla hayajatokea. Hayo ndiyo mambo yanayotokea siku zetu za leo. Kwa sababu ya wivu kwenye familia, kwa sababu ya wivu kwenye mtaa, kwa sababu ya wivu kwenye ukoo, mtu ana uwezo wa kuona. Kila usiku waganga wa kienyeji na wachawi, wakati wewe umelala, wao huwa wanatoka usiku. Wanapotoka usiku wanaangalia ni nani ambaye kesho yake imeng'aa, tuicheleweshe. Ni nani ambaye kesho yake ni kubwa, tuicheleweshe. Wanakuona. Wanamtupia mtu mashetani, ama anakuwa mgonjwa, ama anakuwa na hasira, Ama mashetani hayo yanamfanya asikubalike. Ama mashetani hayo yanamfanya akifanya biashara halipwi. Ama mashetani hayo yanamfanya akiolewa hawezi kukaa kwenye ndoa. Ama mashetani hayo yanaagizwa umfanye huyu asizione opportunity. Nasema siku zote mafanikio hayako kwenye wingi wa fedha ulizonazo. Mafanikio yako kwenye fursa ulizozitumia sawa sawa. Kila mtu unayekutana naye kwenye maisha ni fursa. Kama hujui, fursa zitakuja mbele yako, zitapita, zitaondoka. Niliwaambia kwamba mimi nilikuwa na maono kwamba siku moja nitanunua train. Kwa nini nitanunua train? Kwa sababu kule kwenye mji wangu, mji wa Mwanakondoo, treni ya kwenda Mwanza inapita mjini pale. Nikanasema mimi nitanunua train. Jambo hilo kwa watu kusema utanunua train wakati Tanzania au Afrika Mashariki au Afrika hakuna mtu mwenye treni yake, utaonekana kituko. Nakwambia hivi, mambo ya Mungu yanaweza kufanya uonekane kituko mbele za watu, lakini wewe amini mpaka mwisho. Wiki iliyopita nilifanikiwa, fedha ya kununua treni imepatikana cash. Unanielewa? Wiki iliyopita fedha ya kununua train, unafahamu train imepatikana cash. Kwa hiyo siku chache zijazo tutakuwa na uzinduzi wa train hapa, inazinduliwa. Sasa wewe utasema imekuwaje? Lakini kwa sababu mimi ninayasema yaliyo moyoni mwangu, kila unachokiona ninakifanya sikifanyi siku hiyo, isipokuwa kimo ndani yangu, ninakitoa ili kitoke ndani. Kimo ndani ni kama mama mjamzito, mtoto humuoni, mtoto huwezi kumwongelesha, mtoto huwezi kumsikia mpaka anapozaliwa. Hata na mimi na wewe, kuna kitu kiko ndani yako kimepandwa na Bwana, hakionekani lakini kipo. Huwezi kukigusa lakini kipo. Huwezi kukisikia lakini kipo. Kila unachokiona duniani kilikuwa ndani ya mtu kikatoka. Mpaka vitu vyote vitoke ndani yako ndio baadaye ufe. Usife na vitu. Sasa wachawi wana uwezo wa kuona kuna nini ndani. Wanaona huyo mama ndani yake kuna duka la madawa kubwa. Huyo mama ndani yake kuna benki ya kwake. Huyo mama ndani yake ni waziri. Huyo mama ndani yake ni waziri wa afya. Huyo mama ni mama mchungaji. Wanaona. Wanakutumia sasa mashetani ya kukuchelewesha. Mashetani hayo yanaweza kuwa ni dini. Unajikuta huko ndani ya dini fulani ambayo haikufungui akili. Kufika kwenye ibada ni kuabudu tu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, nimeshaondoka. Hakuna unachoelewa. Unacheleweshwa. Lakini nakwambia kama mbingu na nchi ziishivyo, kila neno litokalo kinywani mwa Bwana halitaondoka kabla halijatimia. Kama una maono yatatimia kwa jina la Yesu. Sasa wachawi wana uwezo wa kuona, sasa wanakujaza mashetani. Mariamu Magdalena akajazwa majini, mapepo, mizimu, ili achelewe kuolewa, achelewe kufika, achelewe kusoma, achelewe kwenda ng'ambo, achelewe kumpata mtu anayemtafuta, achelewe. Sasa alikuwa na mapepo 7. Yesu alipokuja akamwokoa huyu mwanamke. Alipomwokoa tayari akarudi kwenye hatima yake. Kwa hiyo bila wewe kujua, bila kujua, unaweza kusema hivi, mchungaji, unajua mimi huwa sipagawi mashetani. Sipagawi mashetani, kwa hiyo siwezi kucheleweshwa. Shetani akitumwa anaweza kukaa ndani yako ukapagawa, au akakaa nje yako. Unakumbuka lile andiko, kisha akanionyesha kuhani mkuu Joshua amesimama mbele za Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili apate kushindana naye. Ni Zakaria sura ya 3 mstari wa 4. Uchelewe. Kuna watu wengine, kuna mtu unatakiwa ukutane naye ili akuunganishe kwenye hatima yako, umechelewa kumpata. Kuna watu wengine, kuna safari unatakiwa uende ili safari hiyo ikuunganishe na safari nyingine. Mungu huinua watu kupitia watu. Mtoto huyu amewekwa kwa ajili ya wengine kuinuka na kwa ajili ya wengine kushuka. Kila nabii, kila mtumishi wa Mungu nayemuona, hata mimi nimewekwa ili wengine wainuke, nimewekwa ili wengine washuke. Ninaomba wewe uwe wa kuinuka kwa jina la Yesu. Wachawi na waganga wa kienyeji wawe wa kushuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Wale wanatengeneza kwamba wewe uchelewe, wanakutupia mashetani. Hapa nilipo ninazungumza, lakini kuna mtu kwa kadiri ninavyozungumza kichwa kinauma. Nikisisitiza umecheleweshwa, ndiyo kichwa kinauma. Ujue ndiyo jini huyo. Anawaza kwamba huyu jamaa kajuaje leo? Imekuwaje leo? Nikisisitiza tumbo linauma. Nikisisitiza miguu inawaka moto. Nikisisitiza macho huoni. Nikisisitiza kifua kinabana. Nikisisitiza hewa inaisha. Nikisisitiza kichwa kinakuwa kizito. Nataka kusema yuko jini ndani yako aliyetumwa na watu na wao wanajua. Yuko joka ndani yako aliyetumwa ili uchelewe. Ninasema kama mtumishi wa Mungu, kuanzia sasa ninaamuru kila jini, ninaamuru kila joka, ninaamuru kila mzimu, ninaamuru kila binadamu aliye ndani ya binadamu. Maana wengine aliyekuchelewesha sio joka, sio jini, sio pepo, ni baba wa ukoo, ni babu wa ukoo, ni mizimu ya ukoo, ni jirani yako, mganga wa kienyeji. Ninaagiza leo, kuna wengine wamecheleweshwa, wamewekwa mashimoni, wamewekwa mashambani, wamewekwa juu ya dari, umechelewa. Ninaagiza sasa, hii ni 2017, ni mwaka ambao macho ya Bwana yako juu yako. Ni macho ambayo unatunzwa na Mungu kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 31 Disemba, unalindwa na Bwana. Nasema haya, nasema na mtu sasa, wewe unayenisikia ambaye unahisi kabisa kwa kweli nimechelewa, 2016 sikufanya lolote la maana, 2015 na yenyewe hata la maana halipo, na 14 hakuna la maana, nimechelewa, natakiwa niende. Hauwezi kwenda kama waliokuchelewesha hawajaondolewa. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Baniani, uwe Mhindu, uwe huna dini, uwe una dini, Yesu anakupenda. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila mtu atulie sasa, nataka kufanya kazi. Kila mtu atulie katika jina la Yesu. Ninatuma mshale, mshale kutoka mbinguni, umfuate jini, umfuate joka, mzimu, babu wa ukoo, jirani, darwesh, mganga aliyekuchelewesha. Ninaapisha kwa moto kwa jina la Yesu. Ewe joka uliye ndani ya mtu huyo, wewe, na kuapisha kwa jina la Yesu. Umekaa ndani ya tumbo asizae, umekaa ndani ya uso asiolewe, umekaa kwenye akili asisome, umekaa kwenye macho asisafiri, umekaa kwenye masikio asisikie habari za mema, umekaa kwenye mikono asifanye biashara. Na kuapisha kuanzia sasa, umejificha. Mama huyu alipokuwa anakuja hapa leo, ukabaki nyuma ya mti, ukabaki ng'ambo ya barabara, ukabaki kwenye mtalo. Ninakukusanya, ninakubeba kule uliko, ninaachia mishale pande zote za dunia, naachia mshale wa Bwana. Ewe jini, dhihirika, julikana. Ninawaagiza majini wote walio hapa, jini mwanaume, jini mahaba, jini subiani, jini simba, jini chui, jini wa Kimasai, mzimu wa kabila zote 120. Hii ni 2017. Macho ya Bwana yako juu ya kila mtu anayenisikiliza. Ninaamuru kuanzia sasa, ewe jini, julikana ulipo, julikana, jitambulishe, jitambulishe. Ninasambaza moto kwenye eneo lote hili, eneo lote bondeni nasambaza moto, nje nasambaza moto, gorofani nasambaza moto, chini ya gorofa, kila mahali ninaamuru fire, fire, fire. Beria baba baba sako shakapa shando kosakapa. Unisikize vizuri, Vinakaa kwako, alafu wewe haujui vinakaa kwako, lakini umechelewa. Bwana Yesu amekuja kwako leo, anataka akutoe pale ulipo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Leo 2017 ninaondoka nilikocheleweshwa. Ninaanza safari kwenda ustawi wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa uchawi wowote, mizimu yoyote, mashetani wowote, mganga yeyote aliyenichelewesha kwa jina la Yesu. Ninakataa ewe jini, joka, uchawi. Nisikilize vizuri. Inawezekana bila wewe kujua, wakati fulani wa maisha kuna mtu alikuwekea vitu vya kukuchelewesha, lakini wewe hujui kwamba umecheleweshwa. Unachojua wewe unasema tu nina tatizo. Unachosema wewe, kila mtu akae. Unaposema wewe unasema tu kwamba una tatizo, na tatizo lako ni la muda mrefu, lakini lengo lao wanakuchelewesha. Wanajua ukichelewa hutakwenda popote, umechelewa. Na mimi natangaza leo, Mungu anakutoa pale ulipo, anakupeleka unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Natangaza Mungu anakutoa pale ulipo, anakupeleka unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli waliambiwa watatoka utumwani baada ya miaka 400, lakini wakachelewesha mpaka ikafika miaka 430. Siku ya kutoka, wale waliowachelewesha wana wa kiume wote wakauawa. Na mimi ninaamuru wale waliokuchelewesha wafyekwe kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Kama amekuchelewesha baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, mjomba, yeyote aliyekuchelewesha, awe ni ndugu wa karibu, awe shemeji aliyekuchelewesha, na mfyeka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sogea hapa kidogo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Aliyenichelewesha akaniwekea mashetani na majini wanaoharibu mahusiano yangu, kuanzia sasa ninaamuru kwa jina la Yesu, enyi majini mliotumwa kunichelewesha, ninawakataa kuanzia sasa. Ninavunja vifungo vyenu, balaa zenu, mikosi yenu, magonjwa yenu, laana zenu, mizimu ya ukoo, ukoo wa baba, ukoo wa mama, kuanzia leo najitenga nanyi, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Funga vilago, muondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto wa Bwana na kuangamiza kuanzia sasa, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo failures zako, they are not meant by God. Failures hizo ni njia ya kukuchelewesha. Lakini kama alivyomtokea Mariamu Magdalena, kwa waliocheleweshwa anawatokea na kupa ufumbuzi wa haraka. Nasema hivi, wamekuchelewesha na kansa, wamekuchelewesha na pumu, wamekuchelewesha na magonjwa ya moyo, lakini hawatafanikiwa. Yesu amekuja 2017, amekutoa pale ulipo, hautachelewa tena kwa jina la Yesu. Kuna wengine hawakucheleweshi kwa uchawi, wanakuchelewesha kwa character assassination. They assassinate your character. Wanazungumza maneno mabaya kuhusiana na wewe kiasi kwamba watu hawakuamini tena. Ofisini umetangazwa jina baya. Ofisini umetangazwa kwamba wewe sio mwaminifu. Kwenye kibarua umetangazwa kwamba wewe hufai, hakuna mtu akupa kazi tena. Wametangaza kwamba wewe sio mwema, umekuwa assassinated. Your character is assassinated. Nataka nikwambie hivi, jioni ya leo 2017, Mungu anakupa mwanzo mpya. Mungu anakupa mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Pokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ule udongo walioweka juu yako, yale maneno walioweka juu yako, yawarudie wao na familia zao na watoto wao na maisha yao, yaende chini na wewe uende juu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa maneno yao walioyasema juu yangu, hayatatokea kwa jina la Yesu, hayatatokea, hayatatokea. Ninaamuru tumbo lisilozaa 2017 utatunga mimba, utazaa watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu.